Tei, rafiki yangu nimekutana na Mnyamwezi ambaye anakuambia ng'ombe unijui. Lakini leo nilipokutana naye ana exclusive moja kubwa sana mshikaji wangu, huwezi amini, na hii hapa ndio ambayo imemleta leo, na nilichokutana nacho sikukitegemea kutoka kwake. Sikiza Mkojani, karibu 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 karibu. Mambo vipi kwanza?
Bwana poa kabisa ndugu yangu.
Uko fresh?
Bwana niko fresh bwana.
Of course industry inazidi kuwa kubwa sana. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na macomedian wengi ambao wanatumia Instagram, Snapchat, TikTok kufanya vitu vingi sana. Lakini of course wewe umeweza kutusua kuwa na brand kubwa sana ya Mkojani. Sijui umenielewa.
Yeah. Yeah.
Leo sitaki tuizungumzie hiyo.
Sawa sawa.
Tuiweke pembeni, najua tuna exclusive mpya nzuri ambayo tutazungumza.
Yeah.
Nimeona uko na mtu nyuma. Je, ni soko jipya la kwenye industry ya comedian au ni nani?
Kijana huyu ni soko jipya katika industry ya music. Anaitwa Baruti, anaimba na leo nimekuja mjengoni hapa kwa ajili ya kuleta kazi yake mpya inaitwa Ndoto Zitimie.
Ndoto zitimie.
Ndoto Zitimie.
Huyu ni kijana wako wewe binafsi
Ni kijana wangu mimi binafsi kabisa.
na umeamua kumsimamia wewe.
Nimeamua kumsimamia, kumsaidia kwa sababu ana kipaji kikubwa. Hizo management kubwa zaidi hazijapata bahati ya kumuona. Kwa hiyo huenda labda kupitia mimi akafikisha ndoto zake, watu wakamuona naye pia akaweza kusaidia familia yake.
Ulishawahi kufuatwa na wasanii wengine kwenye hilo au yeye umegundua nini na ni vigezo gani ambao umevitazama mpaka umeweza kumpitisha yeye kuwa msanii wako?
Nilifuatwa na wasanii wengi, lakini yeye nilivyokutana naye niliona kabisa ana sababu za mimi kuacha shughuli zangu na kuanza kusimamia jambo lake, kwa sababu niliona ana kipaji kikubwa, alafu alikuwa tayari ameshakata tamaa, anauza viatu mitaani na vitu vingine. Nikaambia kuna nafasi naweza nikakusaidia kupitia hiki kidogo ambacho niko nacho. Kwa hiyo nikaamua nimchukue na kaa naye nyumbani. Tumeanza kurekodi ngoma na leo tumetambulisha ngoma yetu ya Ndoto Zitimie, tumeshaleta video na audio, kwa vitu kama hivyo bwana mkubwa.
Ila wewe ukiwa kama meneja ungetamani afanye mziki wa aina gani?
Afanye mziki ambao una maadili. Hata nyimbo hiyo Ndoto Zitimie ukiisikiliza ni mziki ambao una maadili, unasikiliza na mtu yoyote, kwa sababu mwisho wa siku tuna wazazi wanafuatilia kazi zetu. Kwa hiyo pia tunapofanya hizi kazi zetu tuangalie nyuma, kuna watoto, kuna dada zetu, kuna nani, vitu kama hivyo. Yani tusiweke sana biashara, umarekani mwingi, mitusi mingi, sio nzuri sana.
Unakwenda kama meneja sasa hivi.
Katika huyu ukiniona, ukimuona pembeni nasimama kama meneja, yani natulia, yani siwezi kuleta manjegeka, ni bosi wa msanii. Bwana meneja naongea.
Bwana msanii, mambo vipi?
Safi tu, sijui fresh kabisa.
Fresh. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Baruti.
Baruti. Baruti, unamwahidi nini mtu ambaye ameamua kukushika mkono na kukusogeza, kuonyesha kwamba bwana inawezekana kipaji kikafika hapa? Nini ambacho unamwahidi?
Mimi ninachomwahidi ni kwamba nimwahidi tu vitu vizuri, kwa sababu bado nina uwezo wa kufikiri, bado nina uwezo wa kutengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nimwahidi tu kwamba vipo vingi vizuri. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Ngoma ambazo bado sijarekodi nina ngoma nyingi, lakini nilizorekodi na kuziachia ziko 3. Yeah.
Nini ambacho unakitamani kwenye game yako?
Kitu ambacho natamani kufika mbali. Natamani mziki wangu ni upushi ufike mbali, ambao wengi walishindwa kufika, mimi nifike.
Ili anayekutazama aamini kabisa kwamba bwana huyu jamaa ana deserve kushikwa mkono na Mkojani. Ni nini? Hebu tuonyeshe ulicho nacho.
Heti sulisema wewe akombaye kwa dhati utampa, utafungua hata vilivyofungwa. Godi wewe sulisema wewe akombaye kwa dhati utampa, utafungua hata vilivyofungwa. Godi wewe anishaomba sana baba, baba anishasali sana baba, baba bado nakuamini sana sana, nina imani nitapata. Ina maana mwanaume kupambana na so kushika tamaa, mateso yote tumeumbiwa, niwe peke nikombae, fungwa riziki babae, nyote ng'ae na zile ndoto zitimie, baba baba lo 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 lo, yo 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 yo.
Dear God, dear God, dear God.
Bwana Temi, naamini kabisa Clouds E iko tayari kwa ajili, pia iko tayari kumsimamia huyu ambaye ameletwa na Mkojani ili kuendeleza ukubwa wa kukuza vitu ambavyo vinaendelea hususan upande wa burudani. Mimi nashukuru sana, karibuni sana Clouds E, tuko kwa ajili yenu na tutahakikisha tunafanya kile ambacho mnakisogeza kwetu tuweze kusogezea wananchi.
Bwana, sisi tunashukuru na tunaomba mashabiki wote wa music, mashabiki wa Mkojani, kama mlivyoweza kunisapoti mimi, naanza na mimi kurudisha fadhila kwenu. Kesho na kesho kutwa anaweza akawa ndugu yako, kama huyu ni ndugu wa watu. Tunasapotiana Tanzania. Tumshike mkono. Instagram anafahamika kama Baruti_OG na YouTube ni Baruti, na mimi meneja ni Mkojani_bin_Darweshi. Na nyie mnaotumia jina langu jamani, nioneni huruma na majukumu, mnadhulumu watu huko, mnaposti waganga, mambo yamekuwa mengi. Mwanasheria yote mkubwa nitafute nianze kufunga watu.